Hii ni siri kubwa ambayo na I believe kabisa itakusaidia pakubwa, na ngoja nikwambie, ni rahisi sana kupokea uponyaji, hasa kama upo kwenye madhabahu kama hii ambayo tunakufundisha namna ya kupokea uponyaji. Unaweza ukaangalia hata YouTube kuna video nimeelekeza, okay? Ni rahisi sana kupokea uponyaji, lakini watu wengi mmekuta ni ngumu kutunza ule uponyaji, kulinda ule uponyaji. Why? Kuna mambo kama manne ambayo hawayajui na nitaenda kukufundisha leo, na hii itakusaidia sana wewe ambaye umekuwa ukiombewa baada ya wiki unapata shida inarudi. Okay? Jana nikawa namwombea dada mmoja wa Iringa. Yeye anasema kwamba kuna vitu huwa anahisi kwenye kichwa ni kama mawe, na kuna muda anahisi kama anataka kuchanganyikiwa. Sasa wakati naongea naye akasema ameombewa sana, huwa inaondoka baada ya wiki inarudi. Sasa sisi watumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu huwa anatusaidia kitu kimoja. By the way, huwa anatusaidia, Roho Mtakatifu akawa amenisaidia kitu kimoja. Kwa yale maneno aliyosema tu, nikaona kabisa ni kwamba huyu dada hata nikimwombea tu nikamwacha, yaani nikasema sawa nikuombee, nikamwacha, ile hali itarudi. Kwa sababu gani? Akisha hizi zile dalili tu za ile kitu kama kwenye kichwa, atasema kumbe na huyu mtumishi kaniombea hata sijapona. Umenielewa? Na ndivyo alivyofanya kwa watumishi wengine, ndio maana hali ilikuwa inarudi. Alivyoombewa yule wa kwanza, yule wa pili akawa tena akihisi zile dalili, anasema kumbe ni kama yule wa kwanza, kumbe ni kama Mungu aweza akaponya afa akarudisha ugonjwa. Magonjwa yote sosi yake ni shetani. Maana yake ni nini? Kama ugonjwa umerudi, kama tatizo limerudi, nataka nikwambie tatizo alipo kwa Mungu. Umenielewa? Kasome utaelewa, kasome. Ukisoma Matendo ya Mitume 10:38 utaona kazi ambayo watumishi wa Mungu tumeitiwa ni kuponya magonjwa yote. Ukisoma Mathayo 4:24 hadi 25 pale utaona pia tumeitwa magonjwa yote, kazi ya msalaba. Ukisoma Mathayo 8:17 utaona aliyachukua madhaifu yetu na aliyatoa madhaifu yetu na kuchukua magonjwa yetu. So kila Mkristo ana haki ya kuponywa, na Mungu anapokuponya anakuponya kweli kupitia kazi ya msalaba. Kwa sababu moja ya kitu ambacho Yesu alifanya, alifanya uponyaji wa roho, yani wokovu, na uponyaji wa mwili, ambao ndo tunaita nini? Uponyaji huu ambao tunauzungumzia sasa hivi, magonjwa, maradhi na vitu vingine vinavyohusiana na nini? Na mwili. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo tulipewa bure. Unavipata vipi? Kwa njia ya imani tu. Umenielewa? Na unapopokea uponyaji umepokea wokovu pia. Yaani uponyaji na wokovu havitenganishwi. That's why mpagani anaweza kuombewa na akafunguliwa. Yes. Kabisa, wengi tu mbona anafunguliwa na kuwa mzima. Ila shida yake inakuja wapi? Kwenye kutunza. Na ndio maana leo natakiwa nikufundishe hapa kutunza nini? Uponyaji. Huyu dada ilitakiwa nimuelekeze, nimfundishe kwanza. Haleluya. Hili ni jambo la msingi sana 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 kwa kila mtu, na naomba unisikilize. Haleluya. Naomba twende moja kwa moja. Pointi namba 1, namna ya kutunza au kulinda uponyaji wako ni kwa njia ya neno la Mungu. Umenielewa eh? Kwa njia ya nini? Ya neno la Mungu. Kwa sababu uponyaji umeupata kwa njia ya imani. Imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Maana yake lazima utalinda pia kwa njia ya imani ile ile. Yaani imani uliyopokelea inatakiwa isiteteleke, ibaki pale pale. Kitendo cha wewe kushuka kiimani kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya maneno ya watu, kwa sababu ya hisia, kwa sababu ya zile dalili zimerudi. Umenielewa? Hiyo tayari ni kuruhusu ugonjwa urudi. Nawaambia ukweli kabisa. Nawaambia ukweli. Kwa mfano kama ulikuwa unasumbuliwa na, kwa mfano leo kuna mama ameshuhudia, aliingia chooni ghafla akaanguka tu, akashindwa hata kutembea. Maombi ya jana usiku akawa amefunguliwa. Sasa huyu mama kwa mfano kwenye hali kama hii, si ndio? Anaweza tena akaenda chooni kujisaidia. Alafu ameenda akahisi tu zile dalili kama ilivyotokea labda hiyo jana, si ndio? Kama atakubali hiyo hali na ndani mwake atakili kwamba kumbe sikupona, ile hali inarudi tena.
Akishasema hivyo moyoni mwake tu, kwa sababu imani inakaa kwenye moyo, ameangusha imani yake. I'm telling you. Imani ipo katika kile unachokubali ndani yako, ile picha unayokuwa nayo. Yaani wewe umehisi dalili tayari, ushajiona kama jana ulivyoanguka, tayari imani imeondoka. Sijui unanielewa. Ukitaka kujua una imani ni pale ambapo unayangalia mambo negative kila wakati. Unahisi tu kichwa kinauma, unahisi hey, operation tena ya kichwa imerudi. Tayari ile hali inarudi, kwa sababu hilo ni alama ya kwamba imani imedondoka, imeshuka. Lile neno limechukuliwa na adui. Likichukuliwa lile neno, tayari adui amepata mlango. Sema amina. So lazima uhakikishe una maintain ile imani, yaani ile imani yako uliopokea uponyaji inaendelea pale pale. Sema haleluya. Sijui kama unanielewa. Na inabaki vipi hapo? Kila siku lazima uwe mtu wa kupokea maarifa, kufundishwa. Kaa darasani kwenye madhabahu kama hii tunakufundisha kila siku. Sikiliza audio, jifunze. Umenielewa eh? Yes. Imani yako isiteteleke. Alafu lazima ujue hivi, imani sio kuamini tu. Imani ni kuamini neno la Mungu. Vya kuamini ni vingi. Yaani ni hivi, maandiko yamesema kupigwa kwake mimi nimepona. Sawa eh? Lazima ujue hiyo kitu kwamba wewe umepona. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alipigwa msalabani. Sio kwa sababu kuna dalili unahisi, sio kwa sababu mazingira yanaonyesha, sio kwa sababu kuna mtu kakwambia hata mimi niliuguaga nikahisi hizo dalili, tatizo likarudi, na wewe unapokea. Hatusikilizi watu, hatuangalii mazingira, hatuangalii hisia. Imani haitoki kwenye maneno ya watu. Imani inatoka kwenye neno la Mungu peke yake. Umenielewa eh? So usije ukaruhusu, ukishapokea tu either watu direct au mawazo yako inaweza yakaja ndani yake, anakwambia, unaona kabisa mbona kama hali inataka kurudi. My friend, nenda haraka kwenye neno la Mungu. Kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Mtumishi akisha kwambia umepona, we amini umepona. Usianze kuleta, usiruhusu adui. Namba 2, kukiri uponyaji. Lazima ukiri. Nimekwambia wokovu na uponyaji ni kitu kimoja. Ukitaka ukiri uponyaji wako udumu, lazima uwe tayari kukiri ule uponyaji. Kukiri, kuconfess, kusema kwamba nimepona katika jina la Yesu. Mimi sio mgonjwa tena. Kila siku asubuhi unamshukuru, unasema mimi si mgonjwa, unakiri ule uponyaji kwamba umepokea. Kwa sababu adui anachofanyaga analetaga maneno yake kupitia mawazo yako. Akishafika anakutana na wewe unakiri kila wakati, hawezi akapenya. Niliwapa ushuhuda, kuna kipindi cha nyuma mimi niliugua, nilipata uvimbe maeneo fulani hivi. Umenielewa? Nilicho ambacho Mungu alinipa neema ni nini? Alikuwa amenifundisha hii kitu, kukiri. Wala sikukemea sana. Mimi nilikuwa nasema tu I'm healed. I'm healed. Kupigwa kwake Yesu nimepona. Kazi ya msalaba haikuwa bure. Mimi ni mzima, sio mgonjwa. Mimi ni mzima, si mgonjwa. Maumivu hayapo tena. Maumivu hayapo tena. Maumivu hayapo tena. Uvimbe haupo tena. Nimepona kwa jina la Yesu. Hivyo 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 hivyo. Huko ndo kukiri. Umenielewa? Jana kuna dada alitoa ushuhuda wa namna yale maombi ya kukiri asubuhi kwenye WhatsApp. Kama hujajiunga hakikisha umesubscribe hapa, alafu 06279454. Wewe tuma tu ujumbe, alafu itakuja message ambayo ina link ya kujiunga moja kwa moja, okay? Yes, wala haihitaji niwe active au nini, moja kwa moja ile link itakuja ukishatuma ujumbe kwenye hiyo namba. Sasa kuna dada mmoja jana akawa anatoa ushuhuda, ametoa ushuhuda wa mwanae kwamba alikuwa wanasali kila siku yale maombi ya kukiri, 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 na alivyotaka kwenda shule mwanae akamprintia. Mwanae alikuwa kuanzia 20 huko na kuendelea. Lakini this time ameenda kuangalia matokeo mpaka walimu wanashangaa, amekuwa 4. Na mtoto akamwambiaje? Mama, ni yale maombi ilikuwa kila siku lazima ni akili, mimi si kichwa, mimi si mkia, mimi ni kichwa, si mimi tena ninayeishi bali ni Kristo. I have the mind of Christ. Siwezi nikawa na mind ya Christ, siwezi nikawa na ufahamu na akili za Yesu alafu nikawa mshikamkia. Impossible. Akawa anasema hayo maneno, anasema hayo. Kama ni Yesu tena anaishi ndani yangu, sio mimi. Huyo Yesu anaishi ndani yangu hawezi akawa wa 20. Hata hiyo nafasi ya 4 hawezi akawa. Yeye ni wa mwanzo, yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye ni kila kitu. Umenielewa? Yeye hawezi kuwa wa pili wala wa tatu. Yeye ni wa kwanza siku zote. Umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo akawa anakiri hivyo vitu, kawa wa 4. Umenielewa? Hata miezi sidhani kama amemaliza.
You see? Anakili, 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 anakili. Lazima ujue nguvu ya kukili. Kuna nguvu kubwa sana ya kukiri kwamba umepona. Kwa sababu wewe nikwambie, kuna utafiti walifanya wa masuala ya DNA, wakagundua kila DNA ina uwezo wa kustore taarifa, yaani maneno unayoyasema yanakuwa stored ndani ya DNA, kitu kama hicho, cells au DNA. Na ni zaidi ya terabyte kiasi fulani per every cell. Lazima ujue kama inaweza kustore information, the more unatamka yale maneno yanakuwa stored kwenye DNA, kwenye cells. Yanavyokuwa stored kwenye cells, manake kwenye mwili wako, ndivyo ambavyo moja kwa moja mwili wako utarespond to what you speak. Umenielewa? Hapo ndo unaanza kuona maumivu yanaanza kuisha. Hata kama ulikuwa mjinga, yani ule mwili unaanza kuwa conscious, ule ufahamu wako unaanza kuwa conscious kwamba wewe sio mjinga. Umenielewa? Sijui unanielewa. Kuna nguvu kubwa sana ya kuwa unatamka maneno. Baada ya kuwa umeshaombewa, hakikisha unakili. Pointi ya kwanza nimekuambia, ukishaombewa hakikisha unaendelea kujifunza kusoma neno la Mungu lijae ndani yako, si ndio? Alafu cha pili nimekuambia nini? Kukili. Lazima uwe unatamka umepona, umepona. Adui akileta zile hisia unahisi kama vile dalili zinarudi, kataa, sema nimepona. Sio unaanza kusema, unaanza na kukosa stress juu. Yaani kuna mtu mwingine akishakuja tu ile dalili anakosa na raha, anajishika na shavu. Wewe utaombewa sana. Mimi nawaambia ukweli. Yaani unadhani ndio watakuombea. I'm telling you, kuna wakati Yesu aliombea watu na uponyaji haukupenya kwa sababu hawakuwa na imani. Ndivyo ilivyo na uponyaji wako utachukuliwa kwa sababu huna imani. Wewe unaona dalili tu zimerudi, baada ya kukiri kwamba umepona, unaanza tena kujishika shavu. Kumbe hata sikupona. Kumbe hata sikupona. Wengi ambao mnaombewa mnaugua tena, ndio matatizo mlionayo hayo. Aidha huna neno, usomi Biblia wala ujifunzi popote. Uliombewa tu mtumishi ukatoka na kwenye grupu, ukaendelea na maisha yako. Tatizo likirudi litarudi zaidi ya mara ya kwanza. Yes. Petro wa pili 2:20 kasome. Hata Yesu alizungumza, alitoa mfano kama huo kwamba pepo amtokapo mtu huwa anapita mahali anazunguka zunguka, alafu baada ya muda anarudi kwenda kuangalia nyumba yake, vipi imesafisha, alafu anaenda kuchukua wengine saba ambao ni wabaya kuliko hata yeye. Maana yake kama alikuwa tatizo fulani linakazwa. Haleluya! Kwa sababu mapepo si yameongezeka. Kuna siku nilikuwa namwombea dada ana mapepo mia ngapi yale. Na ukiona hivyo maana yake wanaendelea. Shetani always huwa anaendelea kukaza, jinsi unavyompa nafasi. Ndio maana maandiko yanasema usidharau vifungo visije vikakazwa. Wewe unajua kabisa unaota kila siku maroho fulani, alafu wala maombi hutaki. Saa 9 unasema saa 9 mimi siwezi kuamka. Lakini ukiona wenzao wanashuhudia unaanza kusema hivi kweli? So jifunze kukiri. Ndio maana kwenye Warumi 10:10, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa kinywa maana yake kwa kutamka. Kikisha kwa kinywa maana yake unaongelea sauti. Lazima ukiri, nimepona, mimi si mgonjwa tena kuanzia leo, kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Asante Yesu, asante Bwana, asante kwa uponyaji. Ukiona dalili zinarudi, mimi si mgonjwa, ninakataa, maana Kristo hakufa bure msalabani. Kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Isaya 53:5. Umenielewa? So tunaona kwa kinywa mtu ukiri na hata kupata wokovu. Nimekwambia wokovu na uponyaji havitenganishwi. Yaani kama ambavyo una uhakika Mungu anaweza, ukiomba toba Mungu atakusamehe, ndivyo ambavyo unapaswa kuwa na uhakika wa kwamba ukiomba uponyaji Mungu atakuponya, kwa sababu ni kitu kimoja. Angalia kwenye Isaya 53:5 vimeunganishwa. Kwenye Mathayo 8:17 vimeunganishwa. Kwenye Petro wa kwanza 2:24 vimeunganishwa. Labda wewe tu uamue kuvitenganisha. Uponyaji na wokovu vimeunganishwa. Ni rahisi sana kupokea uponyaji ndugu yangu. Sema tu haya maarifa watu hawana. Mtu anaanza kuangalia, oh, nimetenda dhambi, nimefanya nini? No, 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 no. Yaani ukishaanza kwenye uponyaji moja kwa moja dhambi ipo counted. Ndio maana kabla ya maombi pia tunaweza tukakuongoza sala ya toba. Wewe hujasoma kitabu cha Yakobo kinazungumza nini? Inazungumzia kwa namna ya mgonjwa ambaye hajiwezi, yupo kitandani, aite wazee wamuombee.
Na Biblia inakuja na kama ametenda dhambi atasamehewa. Nikwambie kwenye Yohana nadhani 5:14, si ndio? Yesu baada ya kuwa amemwombea yule mgonjwa, anamfuata anamwambia usitende dhambi tena. Okay, anamaanisha nini? Si alikuwa ameshaponywa? Kwa nini anamwambia usitende dhambi tena? Maana yake amesamehewa. Okay, kuna mmoja wale walimshusha kutoka kwenye dari wakatoboa. Alimwambia nini? Umesamehewa dhambi zako. Na alimwambia hivyo na akawa amepokea uponyaji. Umenielewa mpaka hapo eh? Maana yake msamaha wa Mungu na uponyaji vinaenda pamoja. Zaburi 103:3. Tusamee makosa yetu yote, utuponya magonjwa yetu. Yaani ninachomaanisha ni hivi, hivi vitu huwa vinafanyika hapo hapo. Ukishajua hii lazima ujue, lakini pia lazima ujue kila mmoja ana haki ya kuponywa bila kuangalia historia ya maisha yako, bila kuangalia ni dini yako, dhehebu lako, dini wewe ni nani. Umenielewa? Unaponywa. Shida inakuja kwenye kutunza huo uponyaji. Kupokea ni rahisi, hata mpagani anapokea uponyaji, kwa sababu wokovu si ni kwa ajili ya wapagani ambao hawajaokoka. Ndivyo na uponyaji ulivyo pia, ni kwa ajili ya waliookoka na ambao hawajaokoka. Na ngoja nikwambie, ukishaokoka hupaswi kuugua kama ambavyo hupaswi kutenda dhambi. Watu wengi wanadanganywa. Unajua hata si watumishi kuna muda Unajua kitu Roho Mtakatifu alinifundisha. Na mimi siwezi nikakufundisha kitu ili nijitetee. Iko hivi. Watumishi wengi watakwambia hilo tatizo ulilonalo halitoki, huo ugonjwa ulionao hauondoki, hicho kisukari. Atakwambia ni majaribu, Mungu anakupitisha kwenye majaribu, kuna darasa unapitia. Hamna. Ni uongo. Ni sawa na Mungu aseme kuna dhambi unapitia afa akwambie ni darasa unapitia. Yaani kwamba hiyo dhambi ya uzinzi ni darasa unapitia. Endelea kuzini ni darasa. Haipo. Kama ambavyo huwezi ukapitia kisukari eti kwa sababu ni darasa. Umenielewa? Maana yake lazima ujue hivi, magonjwa yote yanatoka kwa shetani. Mungu hawezi kukupa magonjwa ili akutest. Achana na Ayubu, Agano la Kale, soma sasa hivi. Yesu alikuja kuondoa hayo. Mauti ilikuwa na nguvu kwenye Agano la Kale, magonjwa ilikuwa ni laana. Lakini laana alikuja kuiondoa Yesu. Haleluya. So shetani ndiye ambaye analeta magonjwa, sio Mungu. Usije ukajipa matumaini. Na ngoja nikwambie, usije ukajitoa kwenye equation ya uponyaji kwamba ni watu fulani ndio wanapona. No. Naongelea uponyaji wa mwili wako. Siongelei matatizo ya uchumi, sijui nini, magumu fulani huko nje. No, naongelea mwili, kisukari, pressure, kansa. Umenielewa eh? Uvimbe, kichwa, sijui nini. Umenielewa? Vyote hivyo na haki ya kupona. Unachohitaji ni kitu kimoja tu, imani kwa Mungu. Imani katika neno lake. Ili hiyo imani uwe nayo, unakaa unafundishwa. Na wengine anaweza hata ukamwelekeza dakika 5 akapokea hapo hapo. Haleluya. So kumbe kwa kukiri kama tunapata wokovu, maana yake kwa kukiri tunapata nini? Uponyaji. So kuna aina ya uponyaji utaupata bila kuombewa, kwa kukiri tu. Ndio maana kuna kitu kinaitwa prayer of faith. Haya ni maombi ya imani. Maombi ya imani ni maombi ambayo yanategemea imani peke yake, hayaangalii vitu vingine. Kama Yesu amesema tuombe, maandiko yanasema hivi, aliyovifanya Yesu na sisi tutavifanya, si ndio? Hii inamaanisha nini? Kuna siku Roho Mtakatifu akaniambia inamaanisha hivi, ikiwa Yesu alisema hivi, Baba najua kila niombalo hunipa, si ndio? Kwamba siku zote Baba najua siku zote unisikia. Ndivyo ambavyo ipo na sisi, siku zote Mungu hutusikia. Ukishaamini hapo, maana yake unaanza kutamka sawa sana neno la Mungu, unaanza kukiri neno la Mungu. Hapa unachokiri ni neno la Mungu, haukiri tu from nowhere. Lazima uwe na neno la uponyaji. Nimesha kusomea hayo maandiko, rudi nyuma ukayachukue yote hayo. Namba 3, maombi. Yes, ulichokipata kwa maombi kinalindwa kwa maombi. So lazima uwe mtu wa maombi. Watu wanakosea sana, anaenda kuombewa akishapona anarudi tena na tabia zile zile za zamani. Anaacha kuomba, anakuwa analala tu, anaacha kufunga. Hapana, usiwe hivyo. Unaelewa eh? Kwa sababu umepata kwa maombi, linda kwa maombi. Namba 4, ili uweze kutunza, hakikisha unalinda moyo wako. Moja ya njia nyepesi, nisikilize hii point ni ya muhimu.
Moja ya njia ambayo shetani huwa anatumia kurudisha matatizo ni moyo, hasa kwenye njia za mapepo, haya magonjwa ya mapepo. Unakuta mtu ana uvimbe kwa sababu ya pepo au njia yoyote ile, uponyaji wowote, hata ule wa uchumi, achana tu na wa afya. Hasa mapepo yanatumiaga mlango wa moyo. Ndio maana tuna tohara ya moyo sasa hivi. Kama hujasamehe, nataka nikwambie mlango wa pepo kuingia uko wazi. Kama una uchungu, nataka nikwambie mlango wa pepo kuingia uko wazi. Kama ni mtu wa chuki, mlango wa pepo, yani siku wakisema wakuloge wanakuloga tu. Umenielewa eh? I'm telling you kabisa. Najua natumia lugha ambayo pengine inaweza ukaiona namna gani, lakini ndio ukweli. Mithali 4:23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Biblia inachosema hapa maana yake ya kulinda ni mengi, lakini huu moyo unatakiwa kulinda kuliko chochote. Umenielewa eh? Linda moyo wako. Moyo ni lango la aidha kupokea uponyaji au la kupoteza uponyaji. Sijui kama unanielewa. Maana yake hivi, moyo wako kuulinda, unaulinda vipi? Kuwa makini na mawazo unayowaza, kwa sababu kila ambacho unawaza ndicho kinachoingia kwenye moyo wako, ndicho unachokitafakari, yani unachokitafakari, unachokiwaza mara kwa mara ndicho kinaingia kwenye moyo. Moyo unaharibiwa na vitu gani? Vyote vilivyo negative: kuwawazia watu vibaya, kuchukia watu, kutokusamehe watu, unamwangalia unatamani kumuua. Ndivyo unavyoharibu moyo wako, ndivyo unavyoondoa ule ulinzi. Shetani anatumiaga moyo kama lango. Maana yake ni nini? Shetani ukishafanyiwa uponyaji, kuwa makini sana na watu. Muda mwingine atamtumia hata mtoto wako, anavunja chupa ya chai hapo, pa, unakuja juu unapiga kofi, alafu baadaye tayari umeshafungua mlango, unakuja juu. Kuna mama mmoja nimemfanyia huduma kama saa 10, niko mida ya saa 3 na futuru. Ikatumwa meseji. Nilivyoisoma ile meseji ikaja na uchungu. Tayari nikajua huyu tayari. Mume wake kaja wamempanda, yale maroho yamempanda mume wake kwa sababu huwa haombi, asali, ni mtu tu ambaye Yesu alikuwa kipindi hicho, lakini nadhani sasa hivi anasali. Kwa hiyo mapepo yanaingia yanavyotaka. Kwa hiyo akamuingia mme, alafu mme akaja na mada ambayo hawala hajaifanya. Anaanza kusingiziwa, leo ulikuwa madukani unafanya hiki na hiki na wala hajatoka. Yule mama mara alivyoona yule mama anavumilia, baba mtu akamgeukia mtoto, akamtengenezea na yeye mada. Mtoto hanaga hizo tabia, akampandikiza vitu. Mama mtu akashangaa, mbona mtoto nilikuwa naye leo mimi hapa nyumbani, hiki kitu anachokisema kimetoka wapi? Mama mtu ndo akajisikia uchungu, yakarudi yale maroho, yalikuwa mapepo 10. Ile anaenda kumfanyia huduma, yanasema sasa tulitumia mume wake, tulimpanda mume wake akachukia, alivyochukia tukaingia. Narudia tena kwa huduma nyingi nilizofanya, watu wengi walifungwa kwa sababu ya mioyo. Okay, kuna watu wamewahi kufungwa kwa sababu ya umbea. Yes, kuna mapepo ya mimi nafanya huduma, Mungu amenipa neema hiyo. Yes, ninachokwambia naomba ukiamini. Kuna dada moja aliingiliwa na mapepo kwa sababu ya nini? Ya umbea. Umbea, umbea, pepe pepe pepe, pu. Pepo likamuingia. Moyo wako ukishaanza kuchafua chafua, mara unaangalia picha za uchi, maroho yataingia kupitia huo huo mlango, kwa sababu moyo wako umeshaanza kuchafua. Unasikiliza nyimbo ambazo zinampa utukufu shetani, kuwa na wanawake wengi, makalio, unalala na huyu leo nikawa na huyu, kesho nikawa na huyu, inasifia mambo ambayo ni dhambi mbele za Mungu. Demu unaisikiliza ile nyimbo na kuna muda unaiimba, ndivyo unavyoitafakari, ndivyo ambavyo kile kitu unakipanda kwenye moyo, ndivyo ambavyo unafungua mlango wa roho za giza kupata nafasi. Umepokea uponyaji, unaenda kusikiliza matusi, tatizo linarudi. Umenielewa eh? Yes. Unakuwa umefungua mlango. So lazima uwe makini sana. Linda moyo wako kuliko chochote. Haleluya. Kitu kingine la hakikisha, namba 5, hakikisha unashuhudia. Yes, maandiko yanasema kwenye Ufunuo 12:11, si ndio? Nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya Yesu. Kuna silaha mbili zinatajwa, damu ya Yesu na neno la ushuhuda. Watu wengi sana wanaelewa kuhusu damu ya Yesu. Part 1. Part 2 ni neno la ushuhuda. Hizi silaha lazima uziunganishe.
Unaposhuhudia unaweka muhuri kwenye uponyaji wako. Unaposhuhudia unakili. Umenielewa? Kushuhudia ni moja ya njia ya kukiri kwamba umepona. Kwa sababu mpaka mtu anashuhudia maana yake ndani yake anaamini amepona. Ukiona ushuhudii unawaza labda tatizo litarudi. Na ukishakuwa na hiyo mentality ya kwamba labda tatizo litarudi, nisije nikashuhudia likarudi, wewe tayari una imani. I'm telling you, kama hauta switch tatizo litarudi. Umenielewa? Na ukiona hiyo kitu inakuja ya tatizo labda litarudi, kashuhudie. Wewe hakikisha tu watu 10 watano wanashuhudia, hata kama ni majirani. Nimeponywa na Yesu. Hakikisha unamtanguliza Yesu. Ukishamtanguliza Yesu hawana nguvu yoyote ya kupindua. Haleluya, haleluya. Karabashanta. Kuanzia leo lazima ujue namna ya kutunza ushuhuda ni moja ya njia ya kutunza. Ngoja nikwambie, wale jamaa baada ya kuwa wamepona hawakurudi kumpa Mungu utukufu, wale wakoma 9. Alafu Yesu anasemaje? Imani yako imekuokoa. Hebu imagine. Si walikuwa wameshapona wote, kwa nini anamwambia hivyo tena? Maana yake alisiriba ule uponyaji. Sema haleluya. Namba 5 ni sadaka ya shukurani. Kushukuru kwa njia ya sadaka. Ni vyema ukashukuru, lakini sadaka. Kuna watu mmefungwa na sadaka. Usipotoa sadaka adui anakunasa. Kuna dada mmoja alifanyiwa deliverance. Baada ya deliverance imepita miezi kama 6. Yale maroho yakarudi. Wakati anarudi sasa yanakemewa. Roho wa Mungu akafunua kwamba huyu dada kafungwa kwa sababu baada ya kuwa amefunguliwa hakutoa sadaka ya shukrani. Simaanishi kila mtu, ila nataka nikwambie tu hivyo. Kama huyo ilimtokea, maana yake inaweza ikawa kwako. Kwa nini sasa ubeti? Umenielewa? Yes. Na ile sadaka unaitamkia juu ya uponyaji. Sema amina. I say, mimi nakufundisha hivi vitu vitakusaidia. Kama sio leo vitakusaidia kesho. Yes. Baada ya uponyaji ni muhimu kumshukuru Mungu. Ndio maana unaona Yesu anashangaa wale 9 kwa nini hawajarudi. Alitegemea watarudi kumshukuru. Pengine sio kwa sadaka, lakini alitegemea watarudi kumshukuru. Haleluya. So lazima urudi kumshukuru Mungu siku zote, aidha kwa sadaka, kwa namna yoyote ile. Sadaka kidogo ni swala zito, lakini ni vyema ukitoa sadaka.